Tumepata bahati mbaya sana ukoo wa Gwajima. Mzee Gwajima, pole sana. Mzee Gwajima, pole. Hebu njoo hapa Mzee Gwajima bwana, njoo Mzee Gwajima. Pole. Pole babangu. Huyu ndio Mzee Gwajima kama humjui. Mzee Gwajima amezaa watoto 12 wa baba mmoja na mama mmoja. Na mimi ni mtoto wa 8. Sasa Mzee Gwajima, tumepata matatizo ya mkwe wako huyu. Sasa tutafanyaje? Hiyo oaoa ya wadogo zetu hii imetuletea tabu kwenye familia. Of course mdogo wetu ameoa kwa Wanyiramba. Wanyiramba oye! Of course Wanyiramba sisi sio watani zetu. Wanyiramba sisi hatutaniani nao. Sisi tunataniana na Wangoni, Wagogo, Wakwere, Wazalamo, ila Wanyiramba sio watani wetu. Sasa huyu mdogo wetu alienda kutuletea Mnyiramba. Wanyiramba ni wazuri sana, ila tumepata bahati mbaya tu. Sasa mzee wangu, sijui utafanyaje. Tumepata majaribu eh. Hebu mletee Mzee Gwajima microphone. Nataka nisikie mawazo yake. Tumepata majaribu. Yeye ni mtu mzima. Mzee Gwajima anaingia mwaka wa 87. 87. Na yuko hapa kanisani kila siku. Na kwa baba zetu wote, baba wakubwa, baba wadogo, nani, tuna baba mmoja tu ambaye bado yuko duniani. Mungu amempa uzima. Sasa Mzee Gwajima, sisi tufanyeje? Mkwe wako huyu unamuona sasa. Tutafanyaje?
Maamuzi haya ni makubwa sana.
Mzee Gwajima, mimi sasa nataka nimpasue pasue vipande vipande. Ila sasa kwa sababu ni mkweo, sitaki wewe ukasirike bwana, umenipasulia mkweo. Ila sasa mzee, sijui unasemaje? Mimi nipate hekima yako kwa kweli. Unasemaje?
Mimi kwa kweli usemi sina, isipokuwa sasa huyu mama yetu huyu anajiita Gwajima, nasikitika sana. Na mimi ningekuomba
Ongeza, sawa sawa.
Na mimi ningekuomba hata jina la Gwajima asingelitumia.
Msikilize Gwajima mwenyewe sasa.
Maana mpaka sasa yeye nafikiri sijui anafikiri kitu gani. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwa kweli kwa askofu, kwa sasa nimesikia kwamba amekataa kwamba mimi sikusema kwamba akakamatwe. Amekataa, lakini alitamka waziwazi kwamba nimeamuru Askofu Gwajima akakamatwe. Sasa mimi kwa kweli ombi langu kubwa sana kwa upande wangu, anataka kuniharibia familia yangu. Mimi namuomba Bwana mdogo achukue njia, jina la Gwajima alifute kabisa, atumie jina jingine. Maana mimi sielewi kwamba sasa anafikiri kitu gani. Yeye kama anajifanya kwamba ana akili ya kutosha, basi ajitenge na mimi. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, kwa kweli askofu kama atachukua hatua yoyote, mimi namkubalia.
Sawa sawa. Nashukuru mzee.